Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ikiwa ni wasaa mwingine tena kupokea taarifa zingine tena, karibu sana nikujuze taarifa nyingine kwa wakati mwingine tena kupitia Dream Online TV. Subscribe, baada ya hapo unapata taarifa zote. Mimi naitwa Kevin Novat. Mtendaji mkuu wa Simba Clatous Magori amefungua kuwa kamati inayotumwa kuweka mambo sawa nchini Algeria imekamilisha mipango yao na kilichobaki ni Simba kushuka uwanjani Jumamosi kufanya mambo. Magori amesema waliwatuma wawakilishi wawili kwenda Algeria pamoja na lengo la kuweka mambo sawa, kubwa ikiwa ni kuunda mpango unaifanya Simba ivune pointi kwenye michezo huo dhidi ya JS Saoura. Ananukuliwa akisema kwamba tulitanguliza watu mapema kule Algeria waandae mazingira mazuri. Kitu kizuri ni kwamba ripoti waliotuma inaonyesha kwamba mambo ni shwari na swala la kupata pointi kubwa ni kubwa sana, amesema Magori ambaye amewahi kuwa makamu rais wa TFF wakati fulani. Katika hatua nyingine, beki kisiki wa Simba Pascal Serge wao amesema ligi ya mabingwa Afrika ni michuano tofauti kabisa. Hii ligi tunaocheza watu wasifikiri kwamba utakuwa ni mchezo rahisi ama utakuwa ni mchezo mwepesi, tupata pointi tatu kirahisi kama tunavyofanya kwenye ligi kuu yetu. Lakini upande mwingine tena, kiungo mnyumbulifu wa Simba Mzambia Clatous Chota Chama ametamba kwamba licha ya ugumu wa kucheza ugenini kwenye mechi za ligi ya mabingwa Afrika, lakini safari hii watapambana kuondoka na pointi tatu kwa ajili ya kubadili rekodi ya kupoteza mara mbili walipocheza na Al Ahly ya Misri na AS Vita Club ya DRC Congo. Mzambia huyo siku ya Jumamosi ataiongoza safu ya kiungo ya Simba kupambana na JS Saoura katika mechi ya ligi ya mabingwa Afrika ambao Simba watakuwa ugenini katika uwanja wa 20 Auto 1955 Benja nchini Algeria. Moja kati ya viwanja pia ambavyo ni mashuhuri na vikubwa nchini Algeria ni pamoja na uwanja huu wa Benja 1955. Katika mechi zake mbili zilizopita ugenini, Simba alinolewa ama alinyolewa na Mbelgiji Patrick Aussems. Haikuwa na matokeo mazuri baada ya kupokea vichapo vya mabao 5-0 mbele ya Al Ahly dhidi pia ya AS Vita kule ugenini. Kiungo huyo amesema wanajua umuhimu wa mechi hiyo mbele ya Saoura, ambako kama wakipata ushindi watajiweka mazingira mazuri ya kutinga robo fainali ya mashindano hayo makubwa ya Afrika ngazi ya klabu. Hivyo watapambana kwa ajili ya hali ya juu kushindana na kuweka rekodi mpya wakiwa ugenini. Kila mmoja miongoni mwetu anafahamu umuhimu wa mechi hii. Tunataka kuweka rekodi mpya ya kushinda ugenini, lakini pia kujisogeza kwenye hatua ya kucheza robo fainali. Safari hii tutapambana kwa kiwango kikubwa tupate matokeo mazuri, amesema Mzambia huyo Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka, ambaye amekuwa na uwezo mkubwa akizungumzwa katika soka la Tanzania siku za hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na uwezo wake ambao amekuwa akionyesha uwanjani katika michezo mbalimbali wa kunyumbulika, lakini pia na pasi za mwisho ambazo amekuwa akizitoa kwa wachezaji ama washambuliaji wa Simba Sports Club. Moja kati ya taarifa ambazo pia ni za kutia moyo ni pamoja na hii ambayo inahusu Simba Sports Club ambao tayari wako Algeria kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba kesho wanawakilisha vyema Tanzania katika mchezo huo wa kimataifa ambako utakuwa ni wa kundi D, ambako pia utasababisha kuonesha mwanga katika kundi D, nani ana uwezo wa kuvuka kwenda robo finali, ambako mpaka sasa bado hajafahamika nani ni nani, kwa sababu ukiangalia Al Ahly wenyewe wana pointi 7 akifuatiwa na Simba wenye pointi 6. Nafasi ya tatu ni JS Saoura ambako kesho anacheza na Simba wakiwa na pointi zao 5, lakini nafasi ya mwisho, nafasi ya 4 anaishikilia AS Vita mwenye pointi 4. Kwa hiyo mtu atakapoteleza, manake mwenzake ndivyo atakavyofanya mipango ya kuweza kuinyakua nafasi mbili za mwanzo ambazo hizo zitamsababisha kuweza kuondoka vyema na katika kuhakikisha kwamba pia kile ambacho kinatarajiwa ni kwamba kitafikiwa, kwa maana kwamba kuweza kufikia katika hatua robo finali na nafasi zingine mbalimbali zinazoendelea katika kundi D. Baada ya hapo ikumbuke kwamba ukiingiza tu mguu kundi D, maana yake unapokea kitita cha dola 600,000 za Kimarekani. Ni pesa ndefu kweli kweli, sana kama bilioni kadhaa hivi ambazo hizo ukizichukua maana yake kutakuwa na uafadhali hasa kwenye masuala ya kiuchumi na mengine mengi.
Mimi ni Kevin Nova ni Instagram, Facebook na Twitter, lakini pia tukutane kwenye social network huko kwa ajili ya kujuzana mengi zaidi. Pia usisahau kutufollow kwenye akaunti yetu ya Dream Online TV on Instagram, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni kujipatia taarifa zote mbalimbali ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Nikutakia wakati mwema utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali tulizokujalia kupitia sehemu moja tunazungumzia Dream Online TV.